Naam, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tumaini langu umzima kabisa wa afya, nami niko fresh. Bwana, tupeane pole ya msiba wa rais wetu huyu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pole Mtanzania. Hivyo basi nipo hapa kukuletea kitu ambacho kimejili kuhusu huu msiba wa rais wetu huyu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hivyo basi kuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua nini ambacho kimejili kati ya Diamond Platnumz na meneja pale wa EFM ambaye anafahamika kwa Francis Caesar ama Majizo. Hivyo basi baina ya watu wawili kuna vitu vilikuwa havipo sawa miongoni mwao, walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Hivyo basi siku hii ya leo kumetokea kitu cha tofauti sana. Hivyo basi nakutaka mpenzi mtazamaji uwe karibu na hii channel ili kujua nini kitu gani ambacho kimetokea baina ya hawa watu. Pia vile vile kisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama na usipitwe na kila update na kila habari tofauti tofauti kila siku. Hivyo basi siku hii ya leo kama tunavyofahamu kwamba tulikuwa tupo katika kipindi kigumu sana cha maombolezo ya rais wetu huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli hayati huyu. Sasa basi siku hii ya leo alikuwa anaagwa pale maeneo fulani hivi ya hapa Tanzania. Hivyo basi watu wengi wa mashuhuri walikuwa pale sehemu hiyo husika wakiwa wanafanya maandalizi ya kumwaga huyu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hivyo basi kama tunavyofahamu, labda nikukumbushe kitu ambacho kilikuwepo nyuma hapo. Kulikuwa na ugomvi kati ya Francis Caesar ama Majizo, huyu ni mkurugenzi na CEO wa pale EFM, yani E Digital nzima. Hivyo basi na alikuwa na ugomvi mkubwa sana na mkurugenzi mkubwa wa WCB Wasafi ambaye anafahamika kwa jina la Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz. Hivyo basi wawili hawa walikuwa na ugomvi mkubwa sana, yani nyimbo za Diamond hazipigwi EFM. Hivyo basi watu hao walikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao ulipelekea mpaka nyimbo za Diamond kutopigwa kabisa kabisa katika station hiyo ya EFM. Hivyo basi siku hii ya leo mambo yameenda fresh kabisa na wawili hao wamepatana. Na chanzo cha kupatana kwao hawa ni kuhusu huu msiba wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu huyu wa awamu ya tano hayati, ambaye alifariki siku ya jana. Hivyo basi watu wengi walikuwa waelewani, ila msiba umefanya wamekuwa ndugu, wamekuwa karibu. Hivyo basi wameweza kuelewana kati ya Majizo na Diamond Platnumz. Kwa sasa wameungana na wameelewana kabisa. Yani hivyo basi ugomvi wao wa Majizo na Diamond Platnumz umeweza kuisha kabisa. Hivyo tutarajia mazuri sana kutoka kwa hao watu wawili. Yani hapa sasa itakuwa ni mwendo wa kazi tu, kwa sababu Diamond alikuwa nyimbo zake hazipigwi pale EFM, lakini kwa sasa zitakuwa zinapigwa sana kwa sababu ugomvi wao ushaisha. Na chanzo kikubwa ni Rais Magufuli ameweza kufanya kitu ambacho wao wawili hawakutegemea kama kitaweza kikatokea. Hivyo baada ya kufariki rais wetu Magufuli, hawa watu wawili wameweza kuungana na kusameheana makosa yao ya nyuma. Hivyo basi kwa sasa kama unavyoona hapo pichani, hao ni watu wawili wamekaa viti vya karibu sana na wakiongea mambo tofauti tofauti, wakibadilishana mawazo. Hivyo basi watu wengi wamefurahi kuhusu hilo tukio na kuwa wamewapa pongezi kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi Francis Caesar na Diamond Platnumz hawana tena ugomvi, ugomvi wao umeshaisha kuanzia leo. Hivyo basi nikutake mpenzi mtazamaji utoe comment yako hapa kwenye comment section. Unazungumziaje hilo swala la Diamond na Francis Caesar ama Majizo? Unazungumziaje kwa upande wako wewe? Unaonaje ugomvi wao ulikuwa na faida ama au una faida kwenye muziki? Pia vile vile nikutake ulike hapo, ni pia utapendeza kama ukibonyeza alama nyekundu hapo ili kwa subscribe ili uweze kupata video zetu kila siku na uwe member na mwanachama familia yetu na usipitwe na kila habari ambazo tunafikisha kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.